Wito wangu kwa wadau wa ufugaji nyuki ambao nimefurahi sana kuweza kuwaona baadhi yao pamoja na taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya uhifadhi na utalii, ni vema tutumie vizuri fursa ya uwepo wa Congress hii hapa nchini mwetu. Ni vema tukafanya maandalizi kuanzia sasa, tushirikiane kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeanza pia taratibu za ujenzi wa miundombinu itakayowezesha kufanyika kwa mkutano huu. Pamoja na hatua zilizoanza kuchukuliwa na serikali, nitoe wito kwa wadau wa sekta binafsi na haswa wamiliki wa hoteli kuendelea kuboresha na kujenga hoteli mpya zitakazoweza kutoa huduma kwa wageni watakaoshiriki katika Congress hiyo ya 50. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kutoa shukrani kipekee kwa kamati ya maandalizi iliyoongozwa na Naibu Katibu Mkuu Kamishna Benedict Michael Wakulyamba akisaidiwa na Bwana Deusdedit Bwoyo, mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki, pamoja na Profesa Dos Santos Silayo, kamishna wetu wa uhifadhi TFS, na wajumbe wote kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake, Ofisi ya Rais, Wizara ya Mambo ya Nje, idara yetu ya uhamiaji, Kituo cha Mikutano cha Kimataifa AICC Arusha, Shirikisho la Wafuga Nyuki Tanzania TABEDO, TATO, Living Way Tanzania Limited, Chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha na ofisi pia ya Meya wa Jiji la Arusha. Vile vile nashukuru sana na kutambua mchango wa kampuni ya PMM, Benki ya NMB, Mfuko wa Misitu Tanzania TAF, Wakala wa Huduma za Misitu TFS pamoja na Fredlink kwa kuwezesha ushiriki wa Tanzania katika Congress ya 48 ya wafugaji nyuki duniani. Taarifa zaidi kuhusu Congress ya 50 ya Apimondia itakayofanyika jijini Arusha mwaka 2027 zitaendelea kutolewa kupitia njia mbalimbali ikiwemo kupitia tovuti rasmi ya mkutano huu ambayo itajulikana kwa maneno https://tanzaniaapimondia2027.com. Tunaendelea kuomba ushirikiano wa dhati kwa wadau wetu wa sekta ya ufugaji nyuki, wafanyabiashara, wawekezaji na Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na nawashukuru sana kwa kunisikiliza.